Karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu. Jina langu ni Louisa John na hii ni BENCICO Creativity. Mamlaka za afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesema takribani watu 9 wamefariki kufuatia msongamano uliokumba tamasha lililohudhuriwa na watu wengi kupita kiasi. Tamasha hilo la mwanamuziki wa nyimbo za Injili Mike Kalambay lilikuwa likifanyika katika uwanja wa Marti katika mji mkuu Kinshasa Jumamosi. Kulingana na vyombo vya habari nchini humo, watoto kadhaa wanaripotiwa kuwa miongoni mwa watu waliofariki huku watu wengine wakilazwa katika hodi za wagonjwa mahututi baada ya ajali hiyo. Gavana wa Kinshasa Daniel Bumba ametoa taarifa kulaumu kitendo cha kuwepo kwa watu wengi kupita kiasi. Waandaaji wa tamasha hilo Maajabu Gospel wamesema maafisa wa usalama walijaribu kuwatuliza watu waliokuwa wanaleta vurugu, kitendo ambacho kimesababisha watu kupoteza maisha yao. Waandaaji wameongezea kusema kuwa uwanja wa Marti ambao unachukua watu 80,000 ulikuwa na watu 30,000 katika tamasha hilo lililofanyika siku ya Jumamosi. Ajali sawia na hili lililotokea mwaka 2022 kwenye tamasha la mwanamuziki Fally Ipupa ambapo watu 11 walipoteza maisha. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi.